Niombe wakurugenzi, tunapojiandaa shule zinafunguliwa, watendaji waende wahimize watoto wote wawe majumbani mwao. Hakuna cha kwamba alienda shangazi, kwa sababu tukio hili huyu mtoto alitoka kwao akaja kwa mama mdogo. Sasa maandalizi ambayo yatatusaidia, kwa sababu shule zinafungua tarehe 29, wahimize watoto wote warudi majumbani mwao, kwa sababu tusipokuwa makini unaweza kukuta sensa ya shule wakati zinafunga wakati wa corona, na sasa tunafungua, tunaweza kuwa na wimbi kubwa sana la watoto kutokurudi shuleni. Kwa kuna matukio mengi pia ya watoto wametoroshwa wakati huu wa likizo ya corona na kuwekwa kinyumba, lakini tuwaombe wanajamii wajitokeze pia kutoa ushahidi. Tuwaombe wenzetu wa idara ya afya wanapokuja kwenye ujazaji wa PF3 wazijaze kwa wakati na kwa usahihi ziweze kusaidia. Utaona changamoto tulionayo. Kati ya mashauri 4272 yaliyoripotiwa kwa hiyo miaka mitatu, mimba peke yake hatujaweka za mwaka huu, zilikuwa 153. Haya ni yamefikishwa polisi, ambapo unaweza ukaona ni wastani wa mimba 50 zinaripotiwa kila mwaka kwa hiyo miaka mitatu. Sasa kama tunataka kweli kuleta maendeleo, hatuna budi kutokomeza mimba za utotoni. Zinaleta athari kubwa sana. Kwa mfano, tukio la hivi karibuni, mtoto wa miaka 13 ana ujauzito. Tumemkuta yani hata hajijui, ujauzito wa miezi 6, kameenda kuangua maembe kule konani. Yani kamepanda kwenye mwembe utafikiri kwa ajili ya kutokujielewa. Huyu ni mtoto mdogo, na kibaya zaidi ujauzito yani huu amekuwa anafanya mapenzi na watu wawili. Mmoja ni mfanyabiashara wa duka gengeni, lakini pia na baba yake ameshiriki. Tuombe jeshi la polisi, watu hao wote ni wabakaji na washtakiwe kwa ubakaji. Baada ya kutoa maelezo hayo, mkuu wa wilaya, kwa heshima na taadhima, kabla hujazungumza na wazungumzaji wengine, niombe sasa wewe na meza kuu msimame, twende kwenye tukio la uzinduzi ambalo litatanguliwa na maelezo ya ubora wa pikipiki. Hizi ni aina ya TVS 150, zina uwezo mkubwa sana, zimetengenezwa India. Tumezichukua mahususi baada ya kuangalia jiografia ya Bunda na Tarime ilivyo ngumu katika kutoa elimu na kuwa na mikakati endelevu ya kufuatilia na kukamata. Tutategemea sasa tuwe na kampeni ya kuhakikisha uvungu kwa uvungu, nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, hakuna mhalifu atakayeweza kutoroka wa mimba, wa ukatili. Pikipiki hizi zina thamani ya shilingi milioni 47 na tunazitoa kwa wilaya mbili. Pikipiki 9 zitatolewa wilaya ya Bunda na pikipiki 8 zitatolewa wilaya ya Tarime. Kipengele cha kwanza ambacho ni cha B cha matakwa mkataba huu kinasema pikipiki hizi zinatolewa kwa halmashauri ya wilaya ya Bunda, Bunda mji na jeshi la polisi, na zitumike tu kwa lengo la kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukeketaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ikiwa ni utekelezaji kwa vitendo mpango kazi wa taifa. Na pikipiki hizi sio mali ya mtu binafsi au afisa binafsi. Zitaingizwa kwenye mfumo wa rejista ya halmashauri kama rasilimali za halmashauri, na wakurugenzi watendaji kwenye mkataba huu wanatakiwa kuweka miongozo, taratibu za kusimamia na kudhibiti matengenezo pamoja na gharama za uendeshaji.
Moja, mbili,
Tatu.
Kuna changamoto nyingi sana kwenye jamii. Mimi nipongeze sana shirika la Kivulini. Nimeomba takwimu mbalimbali za kuhusiana na ukatili wa kijinsia na masuala ya madhara mbalimbali, mimba za utotoni, toro mashuleni na masuala mengine ya ukatili wa kijinsia. Ukiangalia penye chimbuko Figa ni kubwa kweli. Niliomba mpaka nijue haya yaliyotolewa taarifa kwa mtendaji, yalivyotokea shuleni, yalivyoingia kwenye serikali, kwa mfano kwa mtendaji na kuendelea mbele. Unakuta kati ya mashauri labda 400 yanayofikishwa mahakamani, moja kati ya mashauri matatizo matukio 400. Mimi ninasema kwamba si sababu za msingi zinazosababisha matukio haya kukatika ni nini? Ni lazima tuzifahamu. Siku hii ya leo ni siku ya pekee kabisa. Tena mimi nianzie na pale ulipomalizia, mkurugenzi wa Kivulini. Nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kufanya kazi, sio na Lydia Bupilipili, na serikali. Nafanya kazi na serikali. Nasema hizi pikipiki sio mali ya mtu binafsi, watakabidhiwa wakurugenzi ili wazisimamie. Maana yake kwamba mimi ninapozipokea na wakabidhi wakurugenzi, na maana pikipiki hizi unazikabidhi serikalini. Niseme kwamba kuna NGO nyingi wanaandika objectives na changamoto nyingi za kijamii, lakini katika utekelezaji wa hizi changamoto wakati mwingine sisi kama serikali hatuoni, hata ukiwaita hawaji. Sasa lakini kule ukikuta kwenye makabrasha yao wamejaza taarifa, Bunda iko hivi, Bunda hivi, ili wapate fedha waendelee kutumia hizo fedha kwa manufaa yao wenyewe. Lakini wewe pamoja na changamoto ambazo tunashirikiana hata kuziibua, kuzifuatilia, kuzipatia ufumbuzi, umediriki hata kuona gap lililopo kwamba pamoja na makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunazuia ndoa za utotoni, tunazuia mimba za utotoni, tunazuia ukatili wa kijinsia, gap likaonekana. Gap ni kwamba changamoto ya usafiri, jiografia kweli, na unakuta ukatili mwingi wa watoto huko vijijini kwenye remote area. Sasa katika mambo hayo yote kaona hapana, na wale wa vijijini wana haki ya kupata huduma za serikali, huduma za kodi za wananchi, huduma za mahusiano kati ya taasisi zisizokuwa za kiraia na serikali. Umeamua kutuletea hizi pikipiki. Mimi ninakushukuru sana, asante sana. Na hili tukio linafuatiwa na baadhi ya, kwa sababu tunafanya vikao, tunakifikia katika kuwasilisha hoja. Kuna hoja au kuna changamoto ambazo ni common. Unakuta Wanamhula anasema hivyo hivyo, unakuta Waneruma anasema hivyo hivyo, unakuta Wamihingo anasema hivyo hivyo. Sasa kama hoja ikionekana imezunguka maeneo yote, lazima hiyo ichukuliwe kwa umakini na kuhakikisha kwamba tunaipatia ufumbuzi ambao siku hii ya leo tumeona hapa kwamba tunapokea hizi pikipiki 9 katika wilaya ya Bunda kwa ajili ya shughuli za kuhakikisha kwamba hili swala si kwamba tunalipunguza tu, liishe. Hili swala la ukatili wa watoto na wanawake liishe. Hili swala la ndoa za utotoni liishe, sio kwamba lipungue. Hili swala la mimba za utotoni liishe. Kila siku tumekuwa tukielimisha jamii, tunaelimisha kwenye mikutano ya hadhara faida ya kusomesha wanafamilia wote, wawe wa kike wawe wa kiume.